Mpendwa mtoto wa Mungu, nikusalimu kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ikiwa ni majira ya usiku wa manane, nina imani ya kwamba Bwana Yesu yupo upande wako, wala usikate tamaa kabisa kwa yale ambayo yamekuwa ni changamoto juu ya maisha yako. Mwamini Yesu Kristo kila wakati, kila siku. Ndani ya usiku wa manane, maombi haya, maombi ya ulinzi, maombi ya vita, maombi yenye kuleta nguvu, yenye kuleta majibu, tunakwenda kuachilia kuanzia sasa. Tuombe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila mipango yote ya Ibilisi iliyopangwa juu ya mpendwa huyu ambaye anasikiliza maombi haya, ninaitegua hiyo mitego ya Ibilisi kwa jina la Yesu Kristo. Ninaitegua kuanzia sasa, isipate nafasi juu ya maisha yake. Walimtegea pale kazini kwake, walitegea pale nyumbani kwake, ili kwamba ashindwe tu katika maisha yake. Leo ninategua hiyo mitego na kuisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Inawezekana unapitia changamoto, wewe binti, unahitaji kuolewa lakini huolewi. Hii changamoto imetumwa na yule mwovu Ibilisi kupitia njia ya kichawi ili kwamba usiolewe. Nami ninafuta hicho kifungo kuanzia sasa cha kutokuolewa wewe binti, kwa jina la Yesu Kristo, ukampate mume aliye sahihi, atokaye kwa Bwana. Popote pale ulipo binti, weka mkono kwenye kifua, ninatamka sasa umpate mume aliye sahihi. Anza kupokea, anza kupokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea kwa imani. Ninatamka sasa ushindi na baraka zikukuandame kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya giza, ewe jini mahaba uliyetumwa ndani yake, achilia ndugu huyu, achilia binti huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Vile vile ninaomba juu ya kijana yule ampate mke aliye sahihi. Bwana Yesu, tengeneza njia pasipokuwa na njia. Onekana juu ya kijana yule, onekana juu ya maisha yake, mfanikishe katika malengo yake tangu sasa kupitia jina lako takatifu Yesu Kristo Nazareti, maana wewe pekee waweza. Mpatie mke atoke kwako Bwana. Ninaomba kwa imani. Inawezekana yupo mtu ambaye anapitia changamoto, kila pesa akipata mshahara hautoshi, unapungua tu, unakwisha tu, pepo chuma urete amekamata mikono. Ninakataa kila kazi zote za kipepo chuma urete zilizotumwa juu ya ndugu huyu. Kila kigusa kitu kinakufa, kila kigusa pesa inaoisha. Kwa jina la Yesu Kristo, roho ya chuma urete ninaikemea juu yako kuanzia sasa, isipate nafasi kamwe. Tangu sasa kupitia jina la Yesu ninakuinua kiuchumi sasa. Pokea kuinuliwa kiuchumi sasa, pokea kuinuliwa kiuchumi sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea kazi zote za ibilisi zisipate nafasi juu yako, na tangu sasa ukapokea ushindi na baraka na kuinuliwa juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu akutendee muujiza. Tazama, yupo ndugu anapitia changamoto ya magonjwa. Bwana Yesu mponye pale alipo. Inawezekana ni wewe, inawezekana ni ndugu yako. Weka mkono kwenye kifua chako, ama weka mkono eneo lile ambalo nakusumbua, nami ninafuta huo ugonjwa, ninatengua kwa jina la Yesu magonjwa yoyote yaliyotumwa juu ya mwili wako, ninaekemea kwa jina la Yesu. Kama ni maumivu ya kichwa, achilia. Kama ni maumivu yoyote juu ya miguu, juu ya tumbo, juu ya kifua, achia kwa jina la Yesu. Ninatamka uponyaji mwili mzima kuanzia sasa. Bwana Yesu akupe nguvu. Bwana Yesu akutendee pale ulipo. Bwana Yesu akupe nguvu. Bwana Yesu akupe nguvu. Bwana Yesu akuinue. Bwana Yesu akutendee. Bwana Yesu akuwezeshe. Bwana Yesu akuwezeshe juu ya maisha yako. Mnawe Bwana ukapokee kupitia jina la Yesu Kristo. Pokea afya njema, pokea ushindi juu ya maisha yako. Ndoto mbaya unazoteseka nazo, hizo ndoto mbaya ulituma ndoto mbaya, nami nazifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu zifutike kabisa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, na zikemea zisiwepo juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba na kuamini wewe ni mshindi. Amen.